Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Nawaitu at-ta'allum wa at-ta'lim wa at-tadhakkur wa at-tadhkir wa an-naf'a wal intifa' wal ifada wal istifada wal hath ala at-tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulih wa ad-du'a ila al-huda wa ad-dilalata ala al-khair ibtigha'a wajhi Allah wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala ta'ala fi muhkami tanzilihi fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Wa qala aidan wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa 'amila salihan wa qala innani minal muslimin. Wa qala sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din. Wa qala aidan fi hadithin akhar talabul ilm fariidatun ala kulli muslim. Amma ba'd. After thanking Allah and sending peace and blessings to his beloved messenger sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, we've reached in these classes of the fiqh of our ibadat and how to worship Allah. We've reached in the topic of salah the things that nullify the prayer. The things that nullify the prayer. We've talked about three of the nullifications, nullifiers, sorry, the nullifiers of salah. We've talked about three of them. The first one was talking. The second one was many movements. Then the third was eating. So there is a point here we mentioned about movements. We said the movements nullify the salah if they are simultaneous. Kumove, move. Ikiwa utamove mara moja utulie, umove, utulie, umove, utulie, basi swala haivunjiki. Ndio mara nyingine tunaona mtu akitoka katika swafu na kukue, there comes some space kwa swafu yenye inatangulia. Even when we were young we used to see wale wazee, utaona anatembea mara moja, mara pili anakoma, kisha anatembea tena. This is the reason, ili isiwe three harakat consecutively, kusiwe na movements tatu consecutively ama simultaneously. Kwa hiyo ikiwa ni kwa upole umefanya tu moja mbili kisha ukatulia, ukangoja kisha ukafanya moja mbili, haina neno. Tamam. So the fourth thing that we are going to talk about the nullifiers of salah, the fourth thing is a shak fi niyya au al-ihram. Ni mtu kuwa na shaka, it's to be doubtful of your intention or the takbiratul ihram. Yani mtu aingie kwa swala, amefika raka ya pili, he starts having doubts. Did I really intend? Did I intend dhuhr? Did I intend that this salah is compulsory? Did I intend? If he starts doubting in that way, or he doubts on takbiratul ihram, he doubts, did I really say Allahu Akbar? Maybe I didn't. Huh? In this way, he doubts too. Ikiwa kwa muda mrefu, for example, yeye amefika katika sujud, kisha akaanza kufikiria, did I really intend the dhuhr? Maybe I did not. Akaanza doubt. Na tukumbuke tulizungumzia tukabainisha baina ya waswasa, tukatofautisha between waswasa and doubts, shaka. There is a difference between waswasa ambao ni whisperings of the shaitan, na kuna nini? Shaka. Shaka ni kitu like it has some weight. Ama waswasa, whisperings of the shaitan, there is nothing at all. So if one has doubts, he has doubts, clear doubts about the niyyah, na hiyo doubts ziende muda mrefu, amalize sujudi yote, yeye bado yuko katika doubt, ama amesoma Fatiha yote yuko katika doubt, swala yake ishabatilika. Swala yake ishafanya nini? Ishabatilika. Tamam. Ama ile doubt ikija tu muda mfupi na immediately akumbuke, nilisema Allahu Akbar, it's okay. Lakini you have to be keen, my dear brothers, wazee wangu, vijana wenzangu, ndugu zangu, lazima tuwe very keen to avoid waswasa. Mtu asijitie wasiwasi. Waswasa tuweke kando. Na kama mtu ni mtu wa wasiwasi, manake ni ugonjwa. Nasalullah salamata wal afia. If someone is someone who experiences these whisperings of the shaitan a lot, inshallah he tries his best that before swala anasoma qul a'udhu birabbin nas. Asome qul a'udhu birabbin nas, inasaidia katika kuondoa nini? Waswasa. Na hii waswasa hatufai kuipa uzito wowote. Ukianza kuipa uzito waswasa, ukianza tu Kila whisper una feel kutoka kwa shetani, ushaanza kuwa na shaka, basi ile itakuharibia ibadati zako. Hata wanataja kisa miongoni mwa visa mashuhuri pia imepokewa, yani wengine wanasema ni ilimtokea al-Imam Shafi'i. They say that there was a guy who had a very big problem. He went to Imam Shafi'i and started telling him that every time I go to pray, I say Allahu Akbar. Hapo hapo naanza kufikiria ni kama sijasema. Yani kuna kuja nini? Waswasa. It's like I haven't said Allahu Akbar. I haven't said the takbira. What should I do? And Imam Shafi was like, kwa upande wa mzaha akamwambia, wewe basi hufai kuswali, it's not, the prayer is not a must. Wewe ni mtu si lazima uswali. The person was shocked, ya Imam, mimi lazima nswali bwana, mimi najua, mimi ni baligh, aqil, machua yani. Imam Shafi akamwambia si lazima uswali, manake wewe una wazimu. Why is it that unasema Allahu Akbar, then after some time unajiambia it's like I've not said Allahu Akbar? So Imam Shafi akamwambia, I'll give you a treatment, but you have to say exactly what I say. Useme exactly kile kitu ambacho mimi nitatamka, wewe pia utamke. Utaweka nadhiri pamoja na mimi. Tamam? Akakubali yule mtu. Yule mtu akaweka nadhiri pamoja na nani? Na Imam Shafi. Akasema, kila ninapofanya takbira ya pili nimeweka nadhiri kuwa nitatoa sadaka 1000. Yani ameweka nadhiri. Nadhiri is like kwa kizungu subhanallah, like a pledge. Uweke pledge kwa Mwenyezi Mungu that utafanya kitu fulani. So Imam Shafi amemwekea hiyo pledge that anytime atafanya takbira mara ya pili kwa ajili ya waswasa, basi atatoa nini? Atatoa sadaka. Sasa ikawa the person akaenda akiswali akisema Allahu Akbar, harudi tena, he does not repeat. Kwa sababu gani? Kwa sababu sasa yani anasema hiyo ni 1000 bwana. Akisema Allahu Akbar just once, khalas, hapigi tena takbira mara ya pili. Maanake anajua hii nikipiga takbira itabidi nitoe sadaka ya nini? Ya 1000, something like that. Na polepole ile waswasa wanatuambia kwenye kisa, ile waswasa ikaondoka. Almuhim ni kuwa shaka ikiingia na ile shaka iwe kwa muda mrefu, ile swala inakuwa nini? Inabatilika. Na kitu cha tano, the fifth thing that nullifies the prayer is niyatu qat'i salah, the intention ya kuvunja swala. And this might happen a lot. This might also happen a lot. Vipi yani? The intention of cutting off the swala ama kuvunja swala, yani ama ataraddud, kuwa na ile nivunje ama nisivunje. Like manake for example, mtu amebisha mlango, Mtu akaanza kuwa na aitwaje taraddud, yani anafikiria nivunje swala ama nisivunje, nivunje ama nisivunje, nivunje ama nisivunje. Immediately swala yake inavunjika. The swala becomes nullified. If there is some hesitance, he hesitates, do I continue or do I cut off the prayer? Do I stop the prayer? Immediately. Yani bimujarrad yeye tu kuwa anafikiria hivyo, basi swala ishaharibika. Si lazima ati I make decision khalas basi nitakata. La. Moja kwa moja swala inafanya nini? Inaharibika. Na hiyo ya kwanza tumesema niyatu qat'i salah, the intention of breaking off the prayer. For example, one is praying in the first raka, then akasema mimi ikifika raka ya tatu I'm going to break off the prayer. Atavunja swala baada ya raka ya tatu. Tunamwambia from now immediately, ule wakati tu amekusudia kukata swala, immediately swala yake imefanya nini? Imekatika. Tamam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kwa hivyo kama tumetaja huu mfano, mtu amekuja amekuita, ukaingia, nivunje ama niendelee, nivunje ama niendelee, immediately swala inafanya nini? Inavunjika. Lakini maulama wanatuambia kuna ile fikra ya kwanza inakuja tu immediate bila control yako, yani you cannot control it, because labda mtu amebisha hapo hapo, wewe uka feel, yani fikra ikaja kama ambayo atakuvunja, lakini immediately ile fikra ikapotea, basi fikra kama ile haidhuru and the swala yani remains valid, so you can just continue with the prayer. Now the sixth thing that nullifies the prayer is ta'liqu qat'i salah bi shay. Ta'liqu qat'i salah bi shay. This is like kuweka ta'liq, like kuweka condition. Setting a condition that if something happens, I will break off the salah. Mimi naswali, tamam, lakini fulani akija basi navunja swala.
Fulani akija navunja swala. So for example, one is praying salat al-duha and he's expecting that kuna wageni watakuja. There's some neighbors maybe or relatives, they'll come, visitors. Akaanza kuswali akasema, oh, maybe they'll come after 10 minutes. Akaweka intention, akasema if they come I will cut off the swala, nitavunja swala wakija. If so and so comes nitavunja swala. Basi immediately he made that condition, swala yake ishafanya nini? Ishakatika. Swala yake ishakatika. Tamam, hii tuwe yani immediately ameweka hii condition. Si ati tunasema basi yule mtu akija ndo swala yavunjika. La, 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 la. Kuanzia ule wakati ambao yeye ameweka hii condition. So immediately he set the condition, the swala becomes null and void. He has to restart. He has to restart. Naam. The seventh thing that we are going to talk about katika mambo ambayo yanavunja swala, na hapa sasa, yani this specific thing is concerned ama inahusiana na nini? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, inahusiana na jamaa, swala ya nini? Ya jamaa. Tamam, hii inahusiana na swala ya jamaa. The seventh thing is going ahead of the imam with more than two pillars intentionally. Kumtangulia imamu. Ha? Kumtangulia nani? Imamu kwa nguzo mbili kwa kukusudia. Kumtangulia imamu kwa nguzo mbili kwa kukusudia. If you're praying behind the imam, the imam is still standing. If you go ahead of him, umtangulie with two pillars, swala yako ishaharibika. But we have to understand what is the meaning of two pillars, because people have a general misconception. What do we mean by two pillars? Tutaeleza baada ya muda mchache. So generally ukimtangulia imamu wako kwa two pillars, immediately swala inafanya nini? Inaharibika. Tamam, one may ask, so what do you mean by two pillars? What do we mean by the two pillars? Two pillars, kwa mfano, imam is still reading Fatiha ama reading the surah. Tamam? And the maamuma makes a ruku, then comes back up, then starts moving towards sujud. Akianza kwenda kwenye sujud na bado imam ako wapi? Kwenye nini? Kwenye kusimama. Basi swala yake ishaharibika. Swala yule maamuma ishafanya nini? Ishaharibika immediately. Tamam? Because amemtangulia imamu kwa nini? Kwa nguzo mbili. The Prophet sallallahu alaihi wa alihi wasallam said, innama ju'ila al-imam liyu'tamma bih. The imam was made so that we can follow him. Sasa wewe utakujaje mbele yake? Utamtangulia vipi? Tamam. So if you go ahead of him with two pillars, and we've tumeeleza ni vipi. So for example, maamuma amerukuu kisha aka i'tadil, akarudi juu. Mpaka hapa tunasema bado swala yake iko intact, iko correct. Mpaka hapa swala yake iko vipi? Iko correct, lakini kitendo alichofanya ni haramu. So the first example that I've given, swala imeharibika. The second example, the swala is valid, the swala is okay, but he's done something that is haram. He's done something that is haram. Tamam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. The eighth thing is the opposite of the seventh thing. The seventh thing we said, going ahead of the imam with two pillars. Tamam. The eighth thing that nullifies the salah is delaying, kuchelewa, at-ta'akhur anil imam biruknain fi'liyain. Tamam. It is being delayed, kuchelewa with two pillars, with no excuse. There are excuses that are forgiven. If it happens, unaambiwa haina shida, swala iko valid. Tutazungumzia hizo excuses. But generally, yoyote ambaye atachelewa, anyone who will delay behind the imam with two pillars, with no excuse at all, the salah is invalid. Immediately the salah becomes invalidated. Tamam? How? There's the same example. For example, the imam anaruku, then anasema sami Allahu liman hamida, then anaanza kufanya nini? Kusujud. Ile kuanza tu, and the ma'mum is still standing, hajarukuu na hajafanya nini? I'tidal. Immediately the imam does that, the salah is invalid. Immediately anafanya hivyo, the salah becomes nullified. Tamam? But this, as we said, is if hakuna nini udhuru wowote, he has no excuse. Tamam? But if he has an excuse, tamam?
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. If he has an excuse, for example, someone who is a bit slow at reading, anasoma pole pole Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Or maybe anastama. Bismillahir Rahman. So this person ana nini? Ana excuse. Imamu akirukuu, akirudi juu, akifanya itidali, akisujudu, this person is forgiven na swala yake iko intact. Ataendelea tu pole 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 mpaka amfikie nani? Amfikie imamu. So this is among the people that unasema yani wako excused, he's excused. Sawa, si ati la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, afwan. This person is excused. Hatutasema his prayer has become nullified. Why? Because yeye anasoma pole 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 pole. Basi mtu kama huyo anasameheka. Bali kusameheka kwake anasameheka in this scenario ambayo tumetoa. Maybe he's reading the Fatiha very slowly and the imam is very fast. What happens is yule anasameheka mpaka imamu akiinuka kutoka sijida ya pili. Just imagine. For example, imam ataruku, aende itidal, asujudu mara ya kwanza, aketi, asujudu mara pili. This person is still excused. Lakini imamu tu akiinuka sasa kutoka kwenye sijida ya pili, and this maamum is still where? Reading the maybe he's still reading the Fatiha. Now we say that sahi lazima amjoin imam kwenye yako. Ikiwa imam atakuwa anaketi tashahud, yule maamuma lazima aende aketi naye. Ikiwa imam anarudi paka juu, yule maamuma anafaa kujua ile rakaa ishampita, sahi anamuunga imamu na rakaa ile ishampita, baadaye ataongeza nini? Rakaa. Nafikiri it's a bit clear. This is a bit clear. Because I think when we were talking about the Fatiha, we made it very clear that ni lazima mtu kusoma Fatiha, hususan yule mtu ambaye ameanza na imamu. Anyone who started with the salah with the imam must recite the Fatiha completely, even if the imam will, yani atamwacha nyuma kwa arkani nyingi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tamam. Among the things that nullify the prayer, the ninth thing, we've talked about eight. So the ninth thing that nullifies the prayer is ziyadatu ruknin fi'li amdan. It is increasing, ni kuongeza nguzo, ni kuongeza nguzo, eh? Adding an extra pillar, eh? Adding an extra pillar intentionally. Wewe unajua swala ni raka nne, then swala ya dhuhuri, then you go and add another raka. Immediately the swala becomes invalid. The swala becomes invalid if he does it intentionally. Kama akisahau haina shida. Kama akisahau, for example, yeye anaswali dhuhur, kaswali, kamaliza swala, raka ya nne, akajisahau, akaamka, akaendelea Bismillahirrahmanirrahim, akasoma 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 akasoma, akifika kuketi akakumbuka, oh, it's like this is an extra prayer. Tunamwambia no problem, because he was forgetful. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. And if he remembers, kwa hiyo ziada, kwa hiyo added, ako kwenye added raka, ako kwa the extra raka, he's in the extra raka, maybe he's at ruku, then he realizes, oh, this in fact is an extra raka, mi nishaswali nne. He has to immediately pale pale kutoka ruku arudi aketi, arudi afanye nini? Aketi. Na ikiwa anashaka, I think we've mentioned this when we were talking about a few classes ago, when we were talking about masala gani ya akiwa na shaka ameswali raka ngapi and all that. Ikiwa ana shaka, hii ni ya tano ama ni ya nne, hii ni ya fourth raka ama ni ya fifth raka, pale haina neno, ataendelea, ata count kama ni the fourth raka. Anything wewe ukiwa unashuku, just count as though you've not done it. Kama unashuku labda bwana nimesujudu ama sijasujudu, just count as though haujaifanya. Tamam. So ukisema je, hii ni raka ya nne ama ni raka ya tano, just count kama ambaye hujafanya ya tano, bado uko kwenye raka ya nne. Tamam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. So tumesema akikumbuka in the added raka ni lazima pale pale arudi kwenye tashahudi na amalize swala yake. Haendelei, he should not continue. If he continues and he knows, kama anajua na anaendelea, basi immediately swala yake inafanya nini? Inakuwa invalid. Tamam. Na tuliashiria kuhusiana na idadi ya raka. Ikiwa mtu anashaka, mimi nimeswali nne ama tatu, tulisema unachukua the least number.
Unachukua the least number, unafanya kama ambaye umeswali rakaa tatu na unaongezea na unaongezea. Naam. Kisha mwisho ni sunna ufanye nini? Ulete sujuda sahwi, yani usujudu sijda ya nini? Ya sahwi. Tamam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ama mtu mwenye ataongeza na hapa afwan, tumesema kuongeza an extra pillar. Tumesema kuongeza an extra pillar. Kihakika ni kuongeza an extra pillar ya vitendo. Tulipomaliza kuzungumzia pillars of Salah, tulibainisha tukasema pillars of Salah zimegawanyika aina nne: pila ya moyo, pila ya kimaana, pillars za maneno na kuna pillars za vitendo. Ambayo inavunja swala ni hizi, kuongeza yani ni hizi pillars za nini? Za vitendo. Ama mtu akisoma Fatiha mara mbili ama mara tatu, the correct view is that the Fatiha is okay. The swala is valid. Tamam? Akisoma Fatiha mara nyingi ama akimswalia Mtume mara nyingi ama akitoa tashahud mara nyingi, the swala is valid. The swala is okay. It doesn't affect the validity of the swala. Naam, we're going to stop here in this class. Inshallah, we're going to enter the 10th thing that nullifies the prayer among us, these nullifiers of salah. Naam, tuombe Mwenyezi Mungu atujalie taufiki na kabuli ya katika darasa hizi. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wallahu a'la wa a'lam.